Na wewe swala la kwenda kujiandikisha unaonaje?
Hela kwanza jiandikisha. Yaani maji yakishamwagika inakuwa vigumu sana kwa kuyaogota. Kishasemewa inabidi nitarudia nyumbani, nitafanyaje? Ila hata nikienda kule
Okay, mambo vipi ndugu watazamaji wa B Mamba TV, huko nami Mkoleko Msati aka Mjida, baadhi yangu napenda kuniita Vascati Maeda kama jina la utani, kwa ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Leo kwenye best interview nimekutana na mwanangu wa faida sana hapa kupiga mastori kuhusiana na vitu ambavyo vipo trending kuhusiana na mwenetu wa faida sana. Leo nipo naye hapa, huenda kwa majina nikawa namtambua, lakini ndugu mtazamaji wa B Mamba TV ukawa ulitambua jina lake. Kwa inabidi nimuulize ili upate kulijua jina lake kiundani zaidi. Inakuwaje kaka?
Kwa majina naitwa Emedi Kalenga.
Emedi?
Kalenga.
Emedi Kalenga. Wewe ni mkaji wa wapi?
Mimi mkaji wa zone 14 hapa.
Zone 14. Ndo unapoishi.
Ndio.
Okay. Labda huenda baadhi ya watu wanatamani kujua huenda labda kuna kitu fulani ambacho kipo trending sana kwa sababu una mke.
Nilikuwa na mke lakini kwa sasa hivi sina mke. Kwa kufatana mke wangu ni Mrundi.
Okay.
Wakati mke wangu alipo nilikuwa niko shambani, sikuwa najitegemea. Kutoka shambani kuja kuta mke wangu vitu vyote ameshabeba, ametoka kwenda Burundi. Na hadi kwa sasa hivi nimebaki hapa mwenyewe, sina mke.
Okay. Ina maana kiujumla ulikuwa umeoa Mrundi.
Ndio.
Na alivyotoka ukamkuta ameshachukua kila kitu.
Kila kitu kyote kile ameshaenda kwa Burundi. Kakishtukia tu simu ananipigia. Hivi tuko kwenye gari tulikuwa bebewa hapa, alikuwa anaishi zona 13.
Okay.
Njoo kwani kwangu. Wakati niko kule shambani nikapigiwa simu bwana, hivi naenda Burundi, tumetoka na tumebebwa kama vile kawaida yani ni vitu vya ajabu ajabu tu kisi vilivyotoka mke wangu, hata kumwaga mimi siona nalagana naye.
Okay.
Ndio hivyo.
Ina maana kipindi wametoka wewe ulikuwa upo shamba.
Ndio.
Yaani ulijueje sasa kama alienda? Je, mlitumia mawasiliano ama ulienda kumwangalia kipindi wanaanza kubebwa?
Wakati alivyoenda mimi sikuenda muangalia, ila nilikuwa shtukia simu ya mdogo wangu, je, ilipigiwa simu. Kaka, fanya nguvu uje, mke wako ameenda Burundi. Na wakati alivyotoka hapo, je, mimi nilikuwa nakutana niko shambani. Ikawezekana mdogo wangu je alikuwa yuko tayari pale, akaniambia hiyo mabara sema mke wangu anaenda Burundi. Ndio hivyo.
Na ndo alivyoondoka hivyo.
Ndio vile alivyoondoka, mpaka kwa sasa hivi sijawahi kuongea naye kwenye simu.
Ina maana hamna mawasiliano wote.
Kama mawasiliano, sijui sehemu kama mtoto wangu ameelekea sehemu gani hadi kwa sasa hivi. Hadi niko na mawazo zaidi sana hapa, inaniponda kinyongo hapa hivi.
Na mna watoto wangapi naye?
Mke wangu nimemuoa, ningaliki naye mtoto mmoja.
Mna mtoto mmoja.
Ndiyo.
Ana miaka mingapi?
Mtoto wangu ametoka piko na mwaka mmoja na nusu.
Na haujajua huenda labda alivyoenda wameenda kuwekwa sehemu gani na anaweza kuwa yupo sehemu gani katika jiji la Burundi?
Hadi kwa sasa hivi sijawahi kuelewa kabisa kama anaenda sehemu gani Burundi, ila nimepata habari kama mdogo wangu tena nilimpigia simu kule, ndio akaniambia simu yuko nje ya Burundi hapa wanaita Muyinga. Ndio ambao wapo, lakini sijajua sasa Muyinga sehemu gani. Muyinga iko nyingi sana. Sijua sasa kama sehemu ambao walipoendelea, sijua kama ni sehemu gani sasa ambao wapo hivi kwa sasa hivi.
Okay. Na huenda labda tukiangalia kutokana na hicho kitu ama kitu ambacho kimekukuta, kwanza niseme pole.
Nimeshapoa ndugu yangu.
Okay. Na kuhusiana na hicho, je, unafikiria nini na una mipango gani kwa sababu ya kuonana na mke wako huko ambako umesikia yupo Muyinga?
Kwanza ni changamoto kubwa sana kwa kupitia, kwanza sijui kama nitatoka hapa aje kutoka hapa kambini nifike nani Burundi. Sinaga nauli. Na hata nikienda kule Burundi sijui kama nitafikia sehemu gani kwa kwenda namtafuta.
Okay.
Ndio hivyo.
Na ina maana hujui kwamba utafikia sehemu gani pale Burundi?
Ndio.
Kitu gani ambacho huenda labda unaweza ukakizungumza ama kukiomba?
Mimi nilikuwa naomba kama ndugu zangu wapo wala hajasikia huruma akanisaidia basi hata hiyo nauli, niangalie kama nitaenda namtafuta ikiwezekana, kwani lakini naangalia gisi nitaangalia gisi nitapata namba zao kule Burundi. Nilikuwa nawasiliana naye pamoja, niyo nikakamata safari hapa kambini niende Burundi.
Okay.
Na changamoto ambayo iliyo kwa sasa hivi sisi Wakongomani tena tumeambiwa tutoke huko kambini. Sasa nijue nikienda kule Burundi, sijui huku, unajua huku tunaishi maisha ya fomo. Kwa nikienda kule fomo yangu tena, nikienda ugotwa kule, fomo itabakia wapi? Hapo ndio mazingira kuangalia tena nitalunguza fomo aje, lakini mawazo yangu ni mtoto zaidi sana.
Mtoto. Na kuhusiana hichi kitu ambacho wamekizungumza, imeonekana kwamba watu wa zoni ya 14 wamefurahia sana hilo swala la kurejea nyumbani. Wewe kama wewe unaoneje hilo swala?
Hilo swala kurejea nyumbani, nyumbani ni nyumbani tu.
Yeah.
Kama ni kurejea sisi tunarejea, tutafanyaje?
Okay. Na kwa nini watu wa zoni 14 ndio wamefurahia sana?
Wanapasha wale mwenye alifurahia wa zona 14, lakini mimi sikukuwa hapo wakati alifurahia, wakati walikuwa tangaza. Nilikuwa tena niko shambani kwangu huko tena hivyo. Ila nikiwa sikia habari tu waseme yeye wametangazia Wakongomani kurudia nyumbani, kurejea kwa Kongo. Nikasema nyumbani ni nyumbani. Tutarejea tu. Na niko tayari kwa kurejea nyumbani, ni kwetu.
Ni kwenu.
Ndio.
Au sio?
Ndio hivyo mwanangu.
Na huenda labda unaweza kuongea neno gani la mwisho kuhusiana na ndugu zako ambao wapo, kwa sababu nafikiri kwamba unaweza kuwa na ndugu tofauti na ndugu wengine ambao labda unahitaji kupata msaada kutoka kwao. Labda ndugu zingine au ndugu wengine unaweza kuwaambia nini kuhusiana na tatizo lako?
Kwanza mimi mwenyewe hapa hivi niko naishi matatizo zaidi sana. Tangu nilikuwa naishi na mke wangu hapa, kweli na wandugu yuko Marekani, na wandugu yuko mkambini, ila sijawahi kuona mchango wa msaada wao kwangu. Hadi kisi nilikuwa najisherehekea mwenyewe hapa kwa akili zangu mwenyewe. Hadi kwa sasa hivi. Kama nikiangalia vizuri gisi ninavyochakaa hapa hivi. Na mawazo mengi sana juu ya mke wangu na mtoto wangu zaidi sana.
Okay. Una nani sana yani?
Stress iko nyingi sana.
Stress ipo nyingi. Na vipi huenda labda kama gisi umesema kwamba changamoto kubwa ni mwanao. Na kama ni mwanao ina maana kuna baadhi ya kitu ambacho huenda kipo ndani ya moyo wako ili kumpata mwanao, sivyo?
Ndio.
Ina maana unahitaji kuangalia jinsi gani ya kumpata mtoto wako.
Ndio.
Hivi naomba nikuulize kitu fulani. Hivi kati ya ule mtoto wako aliyoenda na mke wako na mke wako, yupi ambao una mawazo sana kati ya watu wawili?
Kati ya watu wawili. Na kinyongo sana zaidi sana dua, damu ni damu. Mtoto wangu zaidi sana. Ile ni damu yangu. Sasa nikaipoteze. Hamna.
Ina maana kati ya mtoto huenda na mama yani unaumia sana kuona mtoto wako ametoka mbali na wewe.
Ndio. Kwani ule alikuwa mtoto wangu mpendwa sana.
Na huenda labda wazazi wake wamezungumza nini kuhusiana na hiyo changamoto? Huenda labda kipindi mdogo wako anaongea na wazazi ama anaongea na mke wako, huenda labda kuna jambo lolote ambao wazazi wa mke wako wanazungumza. Je, umeshasikia kauli yoyote ambayo wanazungumza wazazi wa mke wako?
Bado, kwani nimepata namba za shemeji Burundi, ikabidi kuzipigia na hadi kwa sasa na naziyapita. Kwani nilikuwa naishi hapa hivi. Nadhani tangu aende Burundi hivi akosi kama ni wiki tatu hizi. Aende Burundi. Hata simu hajaniwahi kunipigia simu. Ilibidi nikaongea mdogo wake yuko Dar es Salaam. Mdogo wake yuko Dar es Salaam akaniambia mimi na hajanipigia kule dada Burundi ambao wameenda. Hadi paka changamoto ambayo niko nayo hapa hivi, mawazo haikamatiki mkichwa vizuri ndugu wangu.
Na wewe swala la kwenda kujiandikisha unaonaje?
Kila kwanza jiandikisha. Yaani maji yakishamwagika inakuwa inakuwa vigumu sana kwa kuyaogota. Kikishasemewa inabidi nitarudia nyumbani, nitafanyaje? Ila hata nikienda kule nyumbani mawazo yataenda tulia.
Yatakuwa tu kwa mwanao. Maana damu ni nzito kuliko maji.
Ndio.
Asante.
Mimi nimeshukuru sana mtangazaji.
Okay. Naam, asante sana ndugu watazamaji wa Mamba TV. Bana, ulikuwa nami mkala wako Msati kwa muda wote bana, nilikuwa na ndugu zangu hapa kama ndugu yangu kama Gisu umesikia alivyozungumza kuhusiana na changamoto ya mke wake kwenda huko Burundi na kuchukua kila kitu kama Gisu unaona michakato sasa hivi ilivyokuwa. Bana, sina mengi ya ziada wala mengi ya kubonga, kauli mbiu tu ukisinzia stendi basi ujue BC itakuacha. Ili sikuache, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata update zetu kila kunapokucha. Nyuma kamera si mwingine ni Mr. B ambao unafanya sauti yangu unaishika kiunyama na uso wangu unaishika kiuzazi zaidi. Sina mengi, wacha nikuambie chao.